Harakati za Bongo.
Au kiukweli kila tunapoanza mwaka mwingineo ama mwaka mpya, watu wengi wanakuwa na focus zao, unajua wanakuwa na zile ndoto zao, wishes mbalimbali, kwamba plans, ndoto, wishes, plans, kwamba mwaka huu nitafanya A, B, C na D, ama mwaka unaofuata nitafanya kitu hiki na hiki na hiki, pengine last year sikukifanya au nilikifanya nikakiachia katikati, nikakiacha kinaning'inia. So hata mimi mwenyewe personally nilikuwa nina hizo ndoto and thanks God nimeweza kufanikisha asilimia kadhaa ya kile ambacho nimekipanga. Though vitu vingi vinakuwa personal sana, so vitu vya kushare labda vile ambavyo vitaonekana mbele ya macho ya watu, kwa sababu Roma ni mtu naye pia ambaye anaonekana, lakini vingi ambavyo viko personal kwamba mwaka huu nataka nipige hatua fulani ama nipate kitu fulani, nisiwe kufuru Mungu, kind of kwa asilimia kadhaa nimeweza kutimiza. Haraka haraka ambavyo vimetokea mwaka huu ambazo vinabaki kama kumbukumbu kwangu, nikiweza kuvicount, labda cha kwanza ni mimi kupata mtoto wa pili, binti, baby girl, kademu fulani hivi, na nikakapa jina ambalo kwa mbali kama linafanana ndugu yake wa kiume Ivan, yeye nimemuita Ivy, na ni mtoto wa kike, mtoto wa pili wa Roma, kwa wale tunawafahamu au mtoto wa pili wa Roma yule ambaye mnamfahamu nyinyi mnanazingua. Lakini mtoto wangu wa pili Ivy, mtoto wa kike. So ilikuwa ni tukio kubwa sana, nilimpata mwanzoni mwanzoni mwa mwaka pale unapoanza kuchangamka changamka pale. Wakati nafikiria school fees ya huyu kakake, nikashangaa kalakachapwa huyu wa pili naye akaibuka. So ni kitu ambacho kwangu mimi nakivalue sana na ni history kwenye maisha yangu na naimark hiyo date. Au back in music, kitu kikubwa ambacho kilitokea mwaka huu, nadhani kitu ambacho sikuwahi kukiexperience before, ni kitendo cha Roma kufungiwa kazi zake za sanaa. Kilitokea mwaka huu mwanzoni kabisa pale kwenye February hivi, mwishoni mwa Januari kuelekea February. Roma kufungiwa kazi zake za sanaa kwa muda wa miezi 6, kitu ambacho sijawahi kukiexperience, na kibiashara, kisanaa kilinivuruga, lakini nikajaribu kusimama na ilifikia time sikuona kama naweza nikaufunga mwaka. Nikafika Disemba nikawa nayaongea haya, nakaa niko happy kabisa na sanaa yangu, na nikiwa nimeachia baadhi ya vibao ambavyo vimewakosha baadhi ya watu kama sio wote kwa mwaka huu, lakini tuliweza kupambana na tukasimama na Mungu wetu na tukavuka kile kiunzi. Lakini pia hiyo ni history ambayo siwezi kuisahau kwa mwaka huu 2018, Roma kufungiwa miezi 6 kazi zake za sanaa, na history ya ule wimbo wetu wa Kibamia ambao tulimshirikisha Maua Sama, lakini ulikuwa ni wimbo wa Rostam. Cha tatu kwenye music ni kutimiza miaka 3 ya Rostam. Kila mwisho wa mwaka tunakuwa kama tunaadhimisha miaka 3 mwaka wa Rostam, kwa sababu Rostam nayo ilizaliwa kipindi cha mwisho wa mwaka 2016 huko. Kwa hiyo 2016 na 17 na 18 tunamaliza. Kuna ups and down, tunagombana. Hatujai kupigana mpaka kutoana damu, tunagombana, tunatukanana, tunanuniana sana, tunapishana sana. Umenielewa vizuri, lakini mwisho wa siku kazi inafanyika. Na leo hapa naongea tarehe 12 mwezi wa 12, Rostam imetimiza miaka 3 na Roma yuko ndani ya mchango mkubwa wa kusababisha Rostam, yani Roma na Stamina, muunganiko huo au combination hiyo idumu mpaka sasa. Kwa hiyo naweza nikaiweka hiyo pia kwenye historia nyingine kwamba naufunga mwaka huu Rostam we good, tuko poa na tunaendelea na kazi zetu, na kadri siku zinavyozidi kwenda naona fan base inazidi kuongezeka, na tunasema inshallah, tunashukuru Mungu aendelee kutubariki huko mbele. So haya yanaweza kama matukio matatu ya haraka haraka ambayo kwa mwaka huu kwangu mimi yanaweza kawa yananihusu sana na tarehe zake nimezimark na yanabaki kama historia kwa mwaka huu 2018 kwenye maisha ya Roma, ya maisha ya kawaida pamoja na maisha ya muziki. Au ni kawaida kila tarehe 12 ya mwezi wa 12, yani 12th of December, kila mwaka mimi nakuwa nasherehekea sikukuu yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo leo ni tarehe 12 mwezi wa 12, na hiyo ndio inakuwa kama kodi yangu 1212, kama watu wamewahi kuisikia kwenye baadhi ya nyimbo zangu, lakini pia wanaonifuatilia sana wanajua kama one of the code ya Roma ni hiyo 1212. Tafsiri yake ni 12/12, yani tarehe 12 mwezi wa 12 ndio siku yangu ya kuzaliwa. Miaka mingi huko nyuma iliyopita, more than 30 years nyuma huko ndo Rhymes of Magic Attraction alizaliwa, na leo naadhimisha. Kiukweli kwenye kutana hapo ni new age, yani pengine hakuna chochote ambacho kinabadilika. Haimaanishi kama ulikuwa maskini kwamba ukiingia mwaka mwingine una miaka 29 ukaingia 30 kwamba ukiingia 30 ndo unaanza kuwa tajiri. Sijawahi kuamini kwenye hilo hapo. Pengine vitu vyote vinaweza vika remain the same, lakini ndio umeshabadilisha mwaka mwingine. Lakini hii inatupa tafsiri nyingi na inabidi sisi wenyewe tuibadilishe katika maisha yetu. Kwa hiyo mimi kama Roma ambaye naadhimisha leo sherehe ya kuzaliwa kwangu, lakini pamoja na watu wote ambao nashare nao birthday, Au kwetu itupe tu kwamba tuna turn up on a new age, kwa hiyo inabidi tubadilishe vingi ambavyo tulikuwa tunaifanya huko nyuma in a negative way, tuvipeleke katika positive way. Hicho ndo kikubwa na cha msingi ambacho tunaweza tukaweza kukifanya. Hii inatupa tafsiri kwamba umri unaenda, miaka inazidi kusogea, tunazidi kukua. Kwa hiyo kama tunakuwa kiumri, basi inabidi tukue katika vitu vyote hivyo tuzunguka. Tukue kiakili, lakini pia mbali na kukua kiakili pia tukue kimaendeleo. Kama leo tulikuwa tuna maendeleo ya kiwango hiki, basi tukue zaidi ya pale, tukue kimafikirio na vitu vingine kama hivyo katika mwelekeo chanya zaidi. Kwangu mimi ni changamoto kwa sababu nilivyokuwa na miaka hii nilokuwa nayo, nilitaka niwe na kitu hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kwa sababu nimeturn up on a new age, basi nataka huu mwaka unaofuata basi nifanye kitu cha zaidi ambacho nilikifanya last year. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo na watu wote ambao nashare nao hii siku ya kuzaliwa, basi ni vema itupe changamoto, iwe kama challenge sisi kuweza kufuata au kukielekea kile kilele cha mafanikio. So happy birthday to everyone ambaye amezaliwa au anashare au siku moja kuzaliwa na Roma, namaanisha 1212, yani tarehe 12 mwezi wa 12. Haraka haraka producer wangu wa kwanza mimi ni producer ngoma yangu ya Tanzania anaitwa Noel Mkono aka na Real. Ndo haraka haraka najua mtu ambaye nashare naye kati ya watu maarufu ambao nashare nao sherehe hii ya sikukuu ya kuzaliwa ni pamoja na yule pale. Mwingine ni marehemu mtoto wa rafiki yangu Casto. So kwa yoyote ambaye amezaliwa tarehe 1 pamoja na mimi ambaye ni au tunahitaji birthmate wangu tarehe 12 mwezi wa 12, happy birthday to you, kama ni wa kike kama ni wa kiume. Mara nyingi napendaga sana kuwajua, lakini tuombe Mungu kama tumeweza kuona mwaka huu 2018, basi 2019 inshallah atupe uzima, atupe uhai tuweze kuona pia. So happy birthday kwa yoyote ambaye amezaliwa tarehe kama leo.
Harakati za Bongo.
Yo.